마지막으로 다른 사람 앞에서 운 게
Karibu sasa tuendelee katika episodi ya pili mtazamaji, hakuna kuchelewesha. Leo nataka upate burudani tu. Basi mimi naitwa Michael Lukindo. Karibu sana, subscribe leo tafadhali. Hivi ndivyo ambavyo tumeanza episodi ya pili.
예전에
Basi huyu ndio yule binti anaitwa Kang Jiang-ah.
세탁기에 잘못 돌린 적이
Alipoenda kufua nguo zake alikuwa akilalamika sana. Moyo wake ulikuwa ukisema ndani kwa ndani. Anatazama ile message mpaka kesho yake, mchizi alikuwa hajaijibu.
아직도
Anaangalia kumuona kama mwanaume wake basi yuko online. Anamuona kabisa mwanaume wake anaingia online, halafu tena anazima data, lakini hata kumkumbuka wapi unaambiwa.
미련.
Sasa akasema haya mapenzi mbona yananitesa namna hii?
걸 미련이라고 한대.
Mpaka sasa unaweza kuona ujumbe wake bado haujajibiwa. Wazungu wanasema left on read.
다
Unamtumia message mtu, unajua kabisa au kuona kabisa yule mtu yuko online, lakini ile message haijibu.
하는 말.
Basi pale kulikuwa na mashine pembeni. Binti kutokana na mawazo mengi aliyokuwa nayo akaenda akafungua mlango, manake alamu imepiga sasa, hiyo ni kusema mashine imemaliza kazi yake. Akatoa nguo akaeka kwenye mfuko. Kidogo akatokea mchizi anaitwa Yunso.
일인데요?
아니,
We ni nani? Mbona umeshtua hivyo bwana?
아래층입니다.
Ah, mbona vipi? Wewe umekuja huko kufanya nini?
2층이고요.
Haujui kama huku ni sehemu ya wanaume? Sisi tunakuja kufua nguo huku. Binti ndo anatazama mlangoni pale, kumbe alikuwa amejichanganya chumba ambacho sio.
잠시만요.
Akamwambia we subiri, hata hizo nguo ulizochukua sio zako.
건데요.
Akamwambia hizo ni nguo zangu, nilikuwa nimeweka kwenye mashine ile. Ndio binti sasa anashtuka. Ah, basi unaambiwa alishtuka kinoma.
죄송해요.
Kuona kulikuwa kuna boxer pale iko juu kabisa. Alafu ametizama ile sehemu ambayo kwa kawaida kuna mguu wa Aziz Ki pale. Basi unaambiwa ndio hivyo, binti akachukua nguo zake chap chap akasepa zake. Moja kwa moja ameingia mpaka room, amemkuta mwenzie Yunso. Yunso ndio roommate wake. Kwa hiyo huko ndani kidogo binti anakunja kunja nguo, akajikuta mara akashika tena boxer ya mwanaume.
에?
Sasa kuitupa namna hii Yunso akaiona.
여자 팬티 아니야?
Shosti vipi?
남친 거?
아,
Umepata mwanaume sio?
그럼 뭐
Hebu leta bwana. Mbona hujanijibu kwanza?
모르는 사람 건데.
Hapana, sijapata mwanaume bwana.
모르는 사람?
Au labda pengine mmeonjeshana tu afu mkaachana.
온라인?
Si ndio eh?
아니야.
Hebu acha bwana, unashika vitu vya watu.
아까 세탁실에서 실수로
Leo nilikuwa nimeenda kuchukua nguo alafu kwa bahati mbaya nimeingia mashine ambayo sio.
잼이잖아?
Uwe makini basi siku nyingine. Sasa angalia anavyoishika. Moja kwa moja akaipeleka kwenye dustbin.
그래도 남의 걸
Sasa kuna haja gani ya kutupa nguo ya mtu?
버리는 건
Si umrudishie? Mimi sina haja ya kumrudishia.
돌려줘.
Umepata shemeji.
모르는데
얼굴
Shemeji. Hebu acha ujinga wako bwana. Ndio hivyo nakwambia.
알 텐데?
Kwani kuna ubaya gani kama unamdeti mtu? Hamna cha mtu yote bwana.
있어가지고 기억이 잘 안 나.
Kuna mtu tu nilikutana naye kule katika sehemu ya kufulia nguo. Kwa bahati mbaya nilikuwa nimechanganya mlango nikaingia upande wa wanaume. Sasa naishika ile boxer namna hii. Haya, twende zetu IFM kwa mara nyingine tena mtazamaji, hapo ndio chuoni. Mapema asubuhi Yunso pamoja na mwenzie Kang Jiang-ah wamewahi katika sehemu ya kipindi, I mean darasani, ili kuwahi kile kipindi cha Professor Joe. Professor Joe wakati huo alikuwa anafanya orientation zinahusu mambo ya mahusiano.
자기소개나 장기자랑 같은 거 시키면
Sasa anaogopa kinoma noma Kang Jiang-ah kwamba hapo profesa sija akaja akamtoa mbele kufanya presentation ya kipindi kilichopita. Mara kidogo anaingia mtoto mmoja mkali sana. Huyu mtoto anaitwa Cha Ji-won.
예쁘다.
Jamani mrembo.
너 알아?
Basi Yunso akamwambia na wewe umemwona eh?
짭이라니?
Ile begi mbona kama ni ya gharama sana.
브랜드.
Ndio nakwambia sasa. Hata nguo anazovaa, yani huyu hata hereni zake ni za dhahabu.
아, 나 저 가방 진짜 갖고
Sijui nasikia ni mtoto wa Bakhresa.
볼수록 찐이 향기가.
Unasema kweli? Hata nywele zake jamani, angalia zilivyokatwa vizuri.
그렇구나.
Ah, lakini hayatuhusu bwana. Kidogo akaingia mwamba sasa. Utaona huyu ndio yule jamaa anaitwa Yunso.
아는 사람?
We vipi, mbona unajificha?
팬티 주인.
Huyu ndio yule nilikutana naye kule katika sehemu ya kufulia.
내가 그 세탁실 팬?
He, ndio huyu kumbe. Hebu nyamaza bwana, mpaka kila mtu asikie.
겹치면 운명이
Sasa kuna ubaya gani kama ni shemeji yangu?
S.
Yunso mbea. Basi akamwambia tulia basi mimi nikuoneshe. Sikia nikwambie baadaye lazima nikamsalimie shemeji.
아니다.
Haya, ndio hivyo basi profesa akaingia kwenye kipindi. Haya, mjambo wanafunzi.
더럽게 어려워서 그래요. 솔직히 맨날 하던 거.
Leo tutaendelea na silabasi yetu kama kawaida, na leo nitawapa nafasi kila mtu atasogea hapa mbele, atajitambulisha na kuna vijikaratasi hapa.
좋죠. 원래 괜히 쫄거든. 남한테
Mtu utakayemtaja kwenye kijikaratasi ndio atakayekuja kuwa partner wako.
자기소개
Mtasaidiana katika kupeana mwongozo, kujadili habari zinazohusiana na mahusiano, na huyo ndio atakayekusaidia kujibu maswali yako ya msingi.
가장 먼저인데. 오케이.
Basi mwanafunzi wa kwanza akanyosha mkono.
자기소개 마치면
Haya, ngoja tuwasikie wanafunzi hapa, kila mmoja basi akijitambulisha.
그리고 학생의 첫 번째 데이트 파트너.
파트너
Kumbuka nimesema kila utakayemtaja ndiye basi atakayekuwa partner wako.
실수
데이트라니 그런 분위기
Ai, mimi naogopa sijui hata nitatajua nani.
못 봤어?
Sasa si usubiri.
안녕하세요. 연극영화과 1학년.
Habari zenu jamani, mimi jina langu naitwa Soyowo au unaweza kuniita Yeonwo.
제가 해본 적이 없 파트인데
Mimi nachukulia masomo ya filamu, nataka kubobea katika filamu na nataka sana kujifunza katika vitu mbalimbali vinavyohusiana na mahusiano.
파트너가
Akachukua kikaratasi.
김준수님?
Basi akamtaja mtu wa pili kwamba atakayekuja ni Kim Jun-soo.
정수록입니다.
Anajitambulisha, anasema mimi naitwa Kim Jun-soo na anachukua masomo ya masuala ya mitindo.
부탁드립니다.
Nataka baadaye niwe mwanamitindo maarufu.
승우.
Sasa akawa anataja jina linalofuata, akataka kutaja Yunso. Sasa akahisi kama mbona anataja jina la kiume. Akamwambia profesa, hili jina nahisi huyu ni mwanaume, huwezi ukanipa mwanaume kudeti naye.
그대로 데이트 아니죠?
Profesa akasema kwani kuna haja gani ya kuangalia jinsia?
1학년 제
Anayefuata basi akawa ndio Cha Juwon. Manake kijana Kim Jun-soo alimtaja Cha Juwon. Cha Juwon anachukua masomo ya mass communication, ana umri wa miaka 21, ndio mtoto wa Bakhresa huyo.
태진입니다.
Basi Cha Juwon yeye akamtaja kijana anaitwa Jo Taejin.
받아들어서.
점수과
Huyo anachukua masomo ya uchongaji, masuala ya kuchonga chonga sanamu na vitu vya wanahitaji zile sehemu ambazo unaweka vitu vya kumbukumbu.
내 인기는 밥 사달란 말도
Basi hapo naona Yunso akisema huyu namuona jinsi alivyo handsome, lakini sio maarufu sana hapa darasani wala sio maarufu chuoni. Haya, anayefuata basi Jo Taejin akamtaja Hajun.
하나였어요.
Hajun yeye yuko mwaka wa pili na anachukua masomo ya biashara.
이루게 되네.
Hajun naye anaenda moja kwa moja basi katika vijikaratasi vile, akazama akamtaja Han Yuso. Han Yuso hakuamini kwamba ametajwa na Hajun.
지금 나 부른 거 맞지?
Nimetajwa na Hajun. Alifurahi kinoma. Unajua Hajun ndio yule mara kwanza walikutana katika mlango wa lifti.
20살 하는 소리입니다.
Basi binti akajitambulisha akasema mimi naitwa Han Yuso na miaka 20, nachukua masomo ya science.
잘 어울린다. 그냥 좋아요.
Jamani, mimi binafsi na enjoy sana masomo ya profesa na nafurahi sana kwamba partner wangu atakuwa Hajun.
해보고 싶어서.
Basi Yunso akamtaja huyu kijana anaitwa, Han Yuso akamtaja huyu kijana anaitwa Yunso.
윤수라고
Yunso huyu ndio yule alikutana basi na bibie Kang Jiang kule katika sehemu ya kufua, na Yunso anachukua masomo ya chemistry. Sasa jina lilokuwa linatajwa la kufuata lilikuwa liwe la Kang Jiang. Sasa Kang Jiang akapata ka message kameingia kwenye smartphone yake.
강지님,
Aliyemtumia message ama kumjibu alikuwa ni yule boyfriend wake, ambapo message haikujibiwa kwa siku mbili. Jamaa akamwambia, vipi unataka tuonane? Basi niko nje hapa.
미안, 나 가봐야 될 것 같아.
Basi ndio hapo naambiwa Kang Jiang kasha data, mwanaume kamtumia message anavyompenda vile, akaamua kukatisha masomo yake.
입니다.
Akasema jamani, samanini, naomba nitoke nje kidogo. Sasa kashatoka pale mlangoni, mwamba akamtumia message, samani, nilikuwa nimekosea.
어리석은 사람.
Da, binti akaanza kujisemea kimoyo, hakika leo ndio siku ambayo nimejiona mpumbavu, mjinga, yani punguani kabisa, mtu ambaye nampenda kwa moyo wangu wote, kumbe hata message aliyonitumia ni message ambayo hakulenga kunitumia mimi.
그런 사람을 이렇게 줄 알았어요. 아는 건 타는 미련 때문에
Wakati huo basi binti akiwa hana raha kabisa, anatokea sasa kijana Yuso akaanza kumwambia, mimi najua kwamba huwa hunipendi tu, sio mbaya ikiwa basi umeamua hutokuwa na mimi, haijalishi.
지영님 하는 것 같아서 정정 요청
저 할래요.
Binti akamwambia, wala huna haja ya kufikiria hivyo, mimi nimekubali,
저 할 거예요, 파트너.
nimeamua nitakuwa partner wako katika hili somo. Binti hapo sasa, mtazamaji, alikuwa ashafanya maamuzi baada ya kuona anampa moyo wake mtu ambaye hana kabisa time naye.
열도 느리
Hasa moyoni mwake alisema ni afadhali niamue kuendelea mbele kuliko kumpa mtu moyo wangu na huyo mtu hanijali kabisa.
사람 앞에서
Ndio sasa unaona session zao zikawa zimeanza. Yunso akiwa pamoja na Kang Jiang anamuuliza, hebu niambie, mara yako ya mwisho
사람.
Yani mara yako ya mwisho kulia mbele ya mwanaume ilikuwa ni lini? Basi binti anamwambia nishasahau hayo, sababu sasa sijawahi kulia tena. Haya mtazamaji, mara kwa mara nimeendelea kukupatia matangazo ya sinema yetu ambayo basi inaitwa City Hunter. Usikose, itafute na unaweza kuwasiliana nami na ukainunua kwangu. Nimeitafsiri yote kwa Kiswahili. Tukutane kwenye episode ya 3.